So for sure mimi napenda siasa.
Samia, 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 hiyo kesi ya Lissu unayotaka kupita kwenye mguu wako Samia, kwenye matako yako, kwenye kinembe chako, unataka nini?
Mi huwa ni mtu ambaye nafuatilia sana siasa ya Kenya na siasa ya Tanzania vile vile, lakini nimepitia kwenye TikTok account fulani hivi ya mwanadada ambaye anajiita Rachel Dangwa, na ni mwanadada fulani hivi ambaye ako na lafudhi ya Kitanzania, na automatically kabisa yale mazingira ambayo yuko ama yale mazingira ambayo anachukulia hizi video zake akiongea vile vitu anavyoviongelelea, ni dhahiri shahiri ya kwamba ni mwanadada ambaye haishi hapa nchini Afrika ama haishi kwenye hili eneo letu la community yetu ya East Africa.
Unataka Lissu akufile? Unataka Lissu au unataka Lissu akunyembe? Unataka Samia na familia yako, tunataka kesi iwe wazi. Tunaomba kwenda kuprotect matako zetu kubwa kabisa hivi. Yaani tunaomba mwe mnyongwe hadharani hiyo kesi. Yaani Lissu nafanya kitu gani mpaka upite au mashahidi? Kesi iko wazi, mnaficha kuficha kama sio
Kifupi, kwa kuangalia tu hivi, ni mwanadada ambaye anaishi tuseme nchi za uzunguni ama nchi za Wachina kule, kwa sababu ya wale watu ambao wana record video wakiwa pamoja.
jamani. Mwaka mtoto wako wa makavu Samia kumanyako kumara bibi yako kumara shangazi yako kumara mtoto wako, familia ni familia zetu.
Na cha msingi ambacho kimenifanya mpaka nikuletee hino habari hapa ni kwamba huyu mwanadada anajiita mwanaharakati ambaye anatetea haki za kibinadamu ndani ya nchi ya Tanzania, lakini ni mwanaharakati ambaye yuko nje ya Tanzania.
Rais atakapokuja kuwa madarakani ataweka Samia na familia zako wote. Mungu atakapokuja kama vipi ufanyia nani? Babu Seya, Babu Seya amemweka jela mpaka Sema
Mimi sina shida ya wanaharakati wake wala sina neno na wanaharakati wake.
na Seya mtoto wake na watoto wake umewafunga watoto ambao watawana akili.
Tatizo ambalo limenifanya nilete video ni yale matusi ambayo anayoongelelea kwenye mitandao dhidi ya Kikwete ama dhidi ya yule ambaye alikuwa ni rais wa Tanzania ambaye anajiita Jakaya Kikwete na yule ambaye sahino ameketia kile kiti cha urais ndani ya Tanzania ambaye ni Mama Suluhu Hassan Samia.
Kisa baba yako ametoka mwanamke anakuja. Sasa vipi niwaambie? Mjue kabisa Lissu hajataka kumtoa huyo Samia. Samia mtaka kumtoa na Lissu, mimi siwezi kumtoa mara mbovu. Mwachie haraka sana iwezekanavyo. Tunachukia maneno makali, tunachukia kuwanyia wenzake ya kuwauma ya
Na mbali na uongozi wao huenda ukawa ni mbaya ama ukawa ni mzuri, I don't care about that. Lakini tatizo langu kubwa ni yale matusi ambayo anayoongelelea mpaka anapelekea wazazi wake matusi, na yeye mwenyewe pia anamwekelea maneno ambayo ni ya matusi.
mwachie Lissu kabisa. Hiyo kesi mtanyonga, mtanyonga watoto wenu na vizazi vyenu. Mbwa nyinyi, tumewachoka, tumewachoka, tumewachoka tena, hatunyamazishi, sinyamazishi.
Kikweli mimi huwa ni mzuri sana kuweka video kwenye hino sehemu hapa ili uweze kujionea na nikupe wakati pia vile vile ili usikize yale maneno ambayo yanaongelelewa.
Na mkituma tena hii akaunti yangu tena mfanye Watanzania wasione, nitafungua akaunti hata 200 kiboko kwa ajili yenu.
Lakini video ya Rachel 2 Dangwa imenishinda kuweka kiukweli, kwa sababu yale maneno anayoongelelea ni maneno mazito sana ambayo sitaki kila mtu aweze kuyasikia, lakini yule ambaye yataka kuyasikia basi nitamtuma kwenye TikTok account aende akasearch Rachel 2 Dangwa, nitaiweka hapo account yake ili kila mtu ambaye anataka kwenda iangalia aende akaangalie kwake mwenyewe, ambayo tunaita
Nyie ni mbwa, ni hanisi, ni mafala. Kikwete ni fala, Samia ni fala. Mnakuja mnafirana mbwa takataka nyie na watoto wenu. Mnataka kufunga Lissu. Wekeni tuone wekeni kesi iwe wazi, mafala nyie.
on your risk, yani ni wewe mwenyewe ukijisikia enda, usipojisikia kama unaogopa kama mimi ninavyoogopa, basi usiende, kwa sababu yale matusi yanaongelewa pale ni matusi mazito sana.
Tuna nyie mabibi yenu na nyie mtafanya kazi yenu.
So nitakusomea baadhi ya comment hapa kwenye comment section ambapo baadhi ya Watanzania pamoja na Wakenya waliweza kuja hapa chini kucomment kulingana na vile ambavyo huyu mdada alikuwa akiongelelea hili swala zima ambalo alikuwa akimtukana Samia pamoja na yule ambaye ni Kikwete.
Tuache. Eti mkaanza kuogopesha nyie, mnashindwa kuogopa hata mahuru majambazi mnaofuga. We Kikwete, we Samia, mnamkalia Lissu ambaye mmetaka kumvunja kiuno nyie ni kilema. Lissu ni kilema kwa ajili yenu.
Kwa kuna huyu jamaa ambaye anajiita Fiston hapa akasema "Samia must go", kumaanisha kwamba amekubaliana na huyu mwanadada kile kitu ambacho anakiongelelea, naye pia akampongeza kwa kusema kwamba Mama Samia lazima atoke kwenye madaraka.
Kikwete kiuno, Lissu kumvunja, lakini mmeishia kumvunja kiuno. Matako ya shangazi zenu kabisa nyie mbwa kabisa. Sasa hivi mtakuja mnachukua watu wenu kabisa, mbwa nyie.
Na kikweli kabisa vile vitu anavyoviongelelea ukifuatilia utaona wazi kabisa huyu ni shabiki wa yule jamaa ambaye amewekwa gerezani, ambaye ndio kama kiongozi wa Chadema, chama cha demokrasia na maendeleo pale Tanzania, ambapo amewekwa Tundu Lissu.
Mfano zero. Mnaogopa maneno makali tena makali makali sana kumaanisha. Kumbana na mama yako. Nasema tena Samia, kumbana binadamu. Tanzania maskini wote
Tundu Lissu ndio kama kiongozi wa chama cha Chadema, ambaye huyu mwanadada wetu hapa ndio kama anamtetea na kumtukana Kikwete pamoja na Samia, kuambia kwamba acheni ujinga, mtoeni huyu rais ama mtoeni huyu kiongozi wa Chadema pale gerezani ili aweze kufanya kampeni zake, ili awe kiongozi wetu hapo Tanzania.
mnalazimisha maji kupanda mlimani, haiwezekani. Maji yanashuka hayapandi. Sasa kwambia tuwe iwezekanavyo. Wewe kazi yako kupiga simu usiku, maadui wanakupigia, umeshaweka taarifa za kutosha, umeshaweka kwamba ulikuwa
So mwingine amekuja akasema hapa, "Sasa wewe dada, matusi ya nini? Inatosha je?" Aha, mwingine akasema hapa, "Samia analazimisha kuwa rais lakini Mungu kamkataa." Aha, mimi si mimi nasema hivyo.
Mwachieni Lissu, acheni Chadema.
Mwingine akaja hapa akachekelea tu kando. Mwingine akasema hapa, "Hehe, wote umecheka na kupenda dada, mwambie nitachosha huyu."
Hiyo Chadema kwenda kuiunganisha
Aha. You need to try and read these comments ambazo watu wameziandika hapa kwa ujumla.
mnatufanya sisi kama akili. Lissu mnaochangisha bilioni
Huyu dada anastahili kuwa Mkenya, sio Mtanzania kwa maneno anayoongelelea.
kinembe mtandaoni vyenu viwili.
Hino ndo comment ambayo nilikuwa naitaka. So let me talk about abusing the president ama abusing the people who are like leaders in the country, wale ambao wanatukana maraisi ama wanatukana viongozi wa nchi.
Kabisa. Huyo Samia anasema anataka uwe kinembe Watanzania wote.
Sana sana nchi ya Kenya walikuwa wako na tabia mwanzoni, ambapo mtu alikuwa sana sana yapenda kutukana rais.
Samia, kuna mtu kweli anayetaka kinembe chako zaidi ya Kikwete?
Nchini Kenya. Yuko Kenya lakini bado vile vile anatukana kiongozi wa hapa hapa Kenya, na ndio pale ule ambao tunaita caption ama watu wakaanza kudakwa in a way that wakaita ile kuna msemo fulani uliingia Kenya ambapo kuna gari aina maarufu za Subaru ambazo zilikuwa zinatumika na serikali ambazo hazina nambari ya usajili, ambazo zilikuwa zinatumika kuwachukua watu kama hawa na kuwatia adabu, na wengine ambao walikuwa wamefika mahali ambapo wanastahili kunyongwa, walikuwa wanauliwa na kurushwa msituni pasi familia yao kujua, na baada ya mawiki ama masiku wanapatikana wameaga dunia.
Wewe unataka kwamba Tanzania yote wape kinembe? Kinembe chako anaweza kukila ni Kikwete peke yake, na hao wakina kamishna wakina nani, wao ndio wanaweza kula kinembe chako. Hakuna mwanaume Tanzania anaweza kwenda kukutomboa wewe Samia, hayupo. Hamna katika kufira wewe Samia.
Naomba hino kitu isiweze kufanyika Tanzania kwa sababu ilileta uhasama na ikaleta mvurugo mkubwa sana nchini Kenya, ambapo takriban watu ama wanadada 150 walipatikana wameuliwa kwenye kwari fulani pale Nairobi, na yote hino ilisemekana ni sababu ya kuingilia serikali.
Mabavu yote umeambiwa hayo mabavu kwanza asiyefunzwa na mamaye, asiyefunzwa na mamaye ni atakumfunza.
Sasa ikaja mpaka ikawa inakuwa ngumu sana nchini Kenya ya kwamba yani unapata uzito wa kuingilia serikali kwa njia yote ile.
Tunafundisha wewe Samia, acha kugawa kinembe kwa viongozi.
Hata kama serikali inafanya kitu ambacho sio sahihi, basi inakubidi unyamaze. Na wale mabloggers ambao walikuwa wanapenda sana kuchimba serikali ndani kwa ndani, wote wakanyamazishwa na kila mtu akasambaratika.
Tunaomba jeshi la polisi mtoe huyo mwanamke,
So the way this lady anaendelea ama vile ambavyo huyu msichana anaendelea kufanya vitu pale Tanzania, I hope, I do hope, mimi nasema tu natarajia ya kwamba haitafika yawe yale ambayo yaliwapata wale ambao ni wa Kenya ambao walikuwa wakimtukana rais wao hapa hapa Kenya, kwa sababu mambo hayakuwa mazuri kwao.
huyo mwanamke mumtoe na Kikwete wake, hatumtaki. Hivyo anavyosema kwamba agawie kinembe ni nchi nzima, mpaka mabodaboda tunagawia vinembe, wauza basteli tunawagawia vinembe.
So nikiendelea, watoto wa Kasongo mko hapa kweli, kujeni tutorials. Sasa huyo sio kama chani kama alikuwa anataka watu kutoka Kenya waingie kwenye hino channel ya huyu msichana ili wajifunze haya matusi ambayo huyu mwanadada anayatukana ama anayatumia kutukana rais wake pale Samia.
Jamani, hicho ni kinembe, ni kisima. Nakuuliza Samia, hicho kinembe chako ni kinembe ama ni kisima? Kisima cha taka.
Kwani hiyo jeshi linafanya nini hivi? Hawaoni ya kwamba Mama Samia anaharibu nchi?
Ni rais ambalo halina akili kichwani, kumaanisha ni mama
Akimaanisha kwamba kwani hilo jeshi la Tanzania kitu gani ambalo linafanya? Kwani hawaoni Mama Samia akiharibu nchi ya Tanzania?
rais mwenye demokrasi, nani anamtaka?
Njoo huku tuipiganie njoo huku tuipiganie nchi yetu.
Rais muuaji, mtekaji, Firauni, nani anamtaka?
Unatuchoja alafu wewe upo nje unataka sisi tung'olewe kucha.
Wewe Samia ni haramu kama maharamu wengine.
Good point. Huyo anaitwa Zone TZ. Zone TZ akimaanisha Zone Tanzania. Ameanisha tu kitu kizuri. Acha mwanzo nisome hapa. Amesema sirudi nyuma Samia.
Nasema tena, wewe Samia ni haramu kama haramu mwingine.
Oho, ameweka matusi hapo. Sirudi nyuma Samia tatata, achia nchi yetu haraka. Huyu ni mbongo halisi akimaanisha haraka, kabla sijakutumia upupu huko huko.
Kumanyo, hiyo nchi sio ya kwako, nakwambia. Segerea inakuhusu wewe na Kikwete.
Akamaliza na matusi, so sitasoma zile za matusi. Ambapo huyu mwingine akaja akasema hapa, njoo Tanzania tuje tupiganie nchi yetu hapa hapa Tanzania, usituchoche sisi tutukane mama hapa Tanzania alafu tung'olewe kucha.
Takataka za jamii, nchi ni watoto wazuri, hataki kuguswa na mavilaza sisi.
The same thing ambayo huyu mwanadada anafanya, it's the same thing ambayo yule msichana ambaye yuko America, United States of America, ambaye anajiita Mange Kimambi pia, ambavyo ndo alikuwa anafanya, akichochea watu ndani ya Tanzania wafanye maandamano wakati yeye kule aliko yuko safe.
Yaani king na queens tuguswe na mavilaza ambao na mimi demokrasi. Sasa wewe hatukutaki.
Bado vile vile tuko na mjamaa fulani vile ambaye yuko America ambaye ni Mkenya, ambapo yeye pia ako na tabia the same. Yeye yuko America na ako na tabia the same ya kwamba anachochea Wakenya ambao wako kwenye mtandao wa X ambao ulikuwa unaitwa Twitter pale awali, ambapo alikuwa akiwaambia waende kwa maandamano kila wakati, na hata alikuwa ana uwezo wa kutumia pesa yake mfukoni kutumia ili kufani yale maandamano yaweze kuwa makubwa, na sijui faida yake ilikuwa ni gani, sijui kama ni kutumwa na mabepari ama ni yeye anapata faida gani ya content, I don't know for sure, but this is what they are always doing, especially mtu ambaye hayuko Kenya ama hayuko Tanzania ama hayuko kwenye hino community yetu hapa ya mashariki mwa Afrika, basi anatumia nguvu nyingi sana kwenye mtandao ili kupata wafuasi wengi na wachochee kabisa kinguvu, ili mradi wafanye vurugu nchini.
Samia hatukutaki, kuma la bibi yako, mzaa mama yako, mzaa shangazi yako, mzaa mjomba wako. Na huyo Kikwete kuma la bibi yake, halafu dimba lake kama chungu, kama libalaa libovu, lilisalima lisalima Kikwete halina akili. Mwambie mume wako kitu anachokitafuta atakipata. Mtaenda nyewe uko msema Segerea, nawaambia ukweli. Ngoja niwafungulie kesi hapa,
Au sijui faida gani wanapata, kwa sababu ukiangalia kama huyu mwanadada ambaye anajiita Rachel Tudangwa ambaye ni Mtanzania ambaye anachochea Watanzania wafanye vituko ili mradi waweze kumtoa Mama Samia kwenye kiti, wakati yeye mwenyewe akiongoza kwa matusi pale pale kwenye mtandao.
nishushe kwanza kesi
Ukiangalia ana wafuasi takriban 63,000, so 63,000 people wanamfuatilia, yani watu 63,000 wanamfuatilia kila siku, na wale ambao wanampendelea na kulike ama kupenda vile vitu ambavyo anavifanya ni takriban 174,000.
You can imagine all those people wanaomfuatilia. So ladies and gentlemen, I think tunaweza tukapinga serikali yetu yoyote pale ambapo uko Uganda, Tanzania, Kenya, tunaweza tukaipinga kwa njia yoyote ile, kwa kutumia vifaa vyovyote vile na kwa kutumia ishara yoyote ile, lakini si kwa kutukana yule ambaye ni kiongozi na sio kwa kutumia matusi kumtukana yule ambaye ni kiongozi, kwa sababu mwisho wa siku hakuna kitu chochote ambacho tutakuwa tumechange. Kila kitu kitakuwa kimebaki pale pale, na vyote isitoshe utakuwa unajirejea mwenyewe, because in Uganda, like huyu msichana angekuwa yuko Uganda, wangefuatilia ile familia, because this is what is happening in Uganda. Ukiwa hata kama uko United States of America, uko German, uko Italy, kokote kule ambako uko, once ukianza kuingilia serikali ya Kaguta Yoweri Museveni ndani ya Uganda, whatever they are going to do, hawatadeal na wewe. They are going to check your background, waanze kufuatilia your roots, mizizi yako kule ulikotoka, mpaka wajue kile kijiji ulichotoka pale Uganda.
Wanasema tena Samia mkuu mara moja,
Once wakishajua, wana deal na wale watu ambao wako ground pale, wewe watakuacha.
mkuu mara shangazi.
Utafanya kusikia mama yako amekabwa, baba yako amekabwa, babu yako amekabwa, mtoto wako amekabwa, hivi na hivi na hivi na hivi.
Tanzania milioni 60 wote hatukutaki.
So tusifikie huko na hatuombi tufikie huko. So mwanadada yetu ambaye ako na ukaribu na kumweleza haya ambayo tunayazungumza hapa pamoja, nafikiri amuongeleshe.
Kulazimisha kupanda Kilimanjaro haiwezekani. Fanya ya pande.
Either Samia anapendwa ama Samia hapendwi, I don't care about that. Whatever I do care about it, yale matusi ambayo yanaelekezwa kwenye mtandao, especially kwake yeye kama mzazi, yeye kama kiongozi, yeye kama mtu ambaye kuna watu wanaomtegemea na kuna watu ambao wanampenda.
Sasa nataka kuambia chakula ya hapa Lissu, kazi ya kuhubiri siku usiku wanakuwa kesho tosha kisha mpaka siku polisi watatoka.
Vile vile pia niko na uhakika 100% kwamba kunao baadhi ya watu ambao hawampendi, lakini sio sababu tosha ya yeye kushambuliwa kwa matusi makali mtandaoni. So ladies and gentlemen, nataka comment yako kwenye comment section hapo niambie kile anachokifanya Rachel Dangwa.
Achieni Lissu, acheni Chadema wafanye
Je, ni sahihi kuenea matusi kwa rais wake? Na kama hujasikia matusi, mimi kama mimi sitayaweka hapa, lakini wale ambao wako na TikTok waende kwenye Rachel Dangwa, watapatana na vile vituko ambavyo mwanadada yavifanya.
hiyo chama tuliunganisha, ikatufanya sisi tuna akili nzuri hizo mbili
Na wewe kama hauna TikTok, nitakukaribisha pale kwa channel ya nitawekea hizi video kwa channel ya KG Chipande YouTube channel fulani hapa ambapo nitaiweka hapa, utaiona, utafuatilia na utaona yale matusi ambayo yaweka, lakini hapa kamwe sitoyaweka.
mbili kama vijiko vya vyenu viwili.
It is what it is. It's KG Chipande.
Mama yenu.
Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.